Tuko na Azziad, tafadhali.
Ladies and gentlemen,
DJ mwangushie kitu msichana jamani. Hey. Azziad, sasa how are you?
Poa, I'm fine. How are you?
I'm great.
Karibu sana.
Asante.
We
Umependeza, ukaa vizuri mama.
Asante, nimeshukuru mnapendeza pia.
Clemo kwa ngoja hiyo nafasi yani kwa hamna gamu.
Yaani ile kwenye picha ndo hii kumbe.
Ulikuwa na hata hajapaka makeup leo, si ndio?
Sijapaka hata.
Oh, sema hii naturally.
Bana. Natural.
Hakika.
But of course.
Yeah. Umesikiza story tunasema, Azziad, about how they relate with their parents, especially hiyo story ya Victor, Reverend Victor.
Yes.
Watu wanasema, oh, hafai kumtupa mamake maji, angesimama mwenyewe.
Yeah.
What do you think? How is your relationship with your own parents?
We're also just having that conversation today on radio, and I just think, like you said, kila mtu akona relationship different with their parents. Kuna watu their parents wakiona wanaogopa ni kama ni simba wa Yuda, eh? You need to fear.
Yeah.
And there are people who are really friends with their parents. So msijudge kitu sababu tu ya kuona 15-second video. You don't really know what relationship they have together.
Wewe mwenyewe kwa upande wako na wazazi wako mkoje?
Ah, we're cool. My parents are
But
Marafiki.
easy. My dad, my mom. Yeah.
Nyinyi ni wale mnataniana, you crack jokes with your parents.
We crack jokes so bad. They're cool. They're the coolest parents.
I know, right?
Yeah.
But also nimekuja nikajifunza it's quite a privilege.
Yeah.
Sababu sometimes I hear stories hata kwa marafiki. Oh, mlisema ma radio presenter tunataja marafiki zetu. No, people tell you their stories and they're like, wow, you're lucky then.
Yes.
All right.
Kwenye radio tumeanza lini?
2021. It's been 2 years now. 2021 March. Yeah.
Kuna watu walishangaa shangaa jinsi ambavyo uliingia kwenye radio. But najua wakati ambapo unakuja kwenye limelight, you were in school.
Yeah.
Ulikuwa unasomea journalism pia?
Tell us about that.
I'm a journalist by profession. I studied broadcast journalism. So, nilienda audition radio like no other, tukakuwa shortlisted. And before actually going on air, we did like training for 3 good months. And then we officially rolled out June 1st, 2021.
Okay.
Yes.
Maisha ya radio, maisha ya kuwa katika public eye, ndio vile yalivyo sasa hivi. Is this what you envisioned?
Yeah.
Ndio ulikuwa umeona ulivyokuwa unatamani?
Yeah. Musema hivi, mi tangu nikuwe mtoto, when people wanted to be lawyers and doctors, and I never wanted to be that. What I'm doing right now is always what I wanted.
Unataka kuwa?
I wanted to be a star. I wanted to do what I'm doing right now. So yeah, I'm grateful to God it's what I'm doing. Yeah.
Kuna wale wanamjua Azziad kama dancer na vitu kama hivyo. Ni kitu ambacho pia unapenda watu wakikujua hivyo.
Mimi, I am not a dancer. I dance for fun. I'm a radio presenter. I'm a journalist by profession. I'm a content creator. I'm an entrepreneur. I just happen to love dancing because I enjoy dancing and I know how to dance, but I am not a dancer.
Hata ndo nilikuwa nimekuja na hapo. Today it just dawned on me. Unajuangaje kuna hizi moves zote? No, seriously, I thought about it leo.
It's just one of those things that I love doing. It's just I love sleeping, I love dancing, I love watching movies. I'm sure that there's something you love doing, you get. So kuna, yeah.
Unaangaliaga nini, like music videos a lot? I don't.
Yeah, I listen to music a lot.
Okay.
I love watching dances. But yeah, I'm not a professional dancer.
Okay.
Kwa ile ya kujibamba tu.
Ya kujibamba tu.
Na hujawahi kutamani kukua labda kwenye music videos na vitu kama vile?
Ah, da, hapana.
Wacha.
Ai, nikifanya nini?
Si ukidance na ukilipwa.
Hapana, no. No, no, no. Okay, I've done a music video before with Ringtone, but it was acting.
Oh.
It was acting, yeah. When I was starting out, it was in 2020.
Nyimbo gani yake hiyo?
Ilikuwa Zoea Kupigwa Mawe.
Zoe, ulikuwa uko ndani?
Ya
Zoea Kupigwa Mawe, yeah. Nilikuwa kwa hiyo video.
Ya Ringtone hiyo.
Wacha nione.
Yeah.
Oh.
Ala, ala. Sasa tufanye hivi.
Yeah.
Turudi kwa Azziad before 2020. Umelelewa wapi? Umegrow, wewe ni mtoto wangapi kwenyu na vitu kama vile?
I am a firstborn. Nimelelewa partly Western, partly Nairobi because schooling was in Western. Nilikuwa naishi Nairobi most of the time. So yeah, mi ni firstborn.
So umekulia wapi? Umekulia Nairobi ama Western? Ama Western kwa tunaenda shule tu?
Shule ni shule, Western ni shule, boarding school, and then Nairobi kuishi.
Maisha yalikuwaje katika familia yenu? Nyinyi wale familia inajiweza, ni familia tu middle class ama how was it?
Yeah. I can say we never lacked. I've never lacked the important things. We're comfortable. Yeah.
Shuleni sasa mwenyewe ulikuwa mwanafunzi gani? Mwanafunzi ambaye anapita sana ama yule average?
I was an average student. Yes, I was an average student. Kama kawaida nilikuwa najulikana sana sababu ya talanta.
Yep.
I was quite famous in the Western Nini region.
Region.
Yeah, because of solo verses and choral verses and drama. When I was in Form 4, I was actually the only Form 4 who was allowed to be in drama.
Really?
Because they couldn't find someone to do that role.
Shule gani pale?
St. Cecilia Mr. Hoyts and Webuye.
Ah.
Yeah.
Wewe ulikuwa ni wale ambao unajulikana shule zote around.
Eh.
Eish.
Yeah.
Okay. So umesema kwamba ndoto yako all along was to be a star. Yaani kuwa kwenye, ukiwa unafanya vitu vyako.
Yes.
Wazazi wako waliplay gani katika hiyo?
My parents have always been supportive since I was a kid. And I think hiyo ndio kitu yenye mimi nashukuru sana. Nimekuwa na parents na family members who are so supportive, from my grandpa to my grandma to my mom to my dad. It's just been amazing. And I think hiyo ndo kile imenisaidia pia to just work on things seamlessly, because if you have the support from people who are close to you, then it just makes things work out easy. Yeah.
Congratulations, by the way. Umeturn 33.
Thank you.
Hata sijakuwa tujamwimba.
Oh.
Ah, keki, keki.
DJ!
Walijua wakati by the way.
Eh?
Simbui bila keki, mko na keki. Usikuwe hivyo.
Keki fanya hivi. Dereva kimbia pale, enda ulete keki.
It's okay.
Unasema keki tunaweza kuwa na champagne. What's wrong with you? Uliweka age yako kwenye mtandao ikaleta na inaletanga kila mwaka.
Every year. Every year.
Every year, because I remember mwaka ulisema uko 21 ilikuwa issue.
Yeah. Ilikuwa issue. Ukisonga 22 ni shida. Ukisonga, mimi nashangaa kwani niko na mama mwingine kwa internet vipi?
Mbona inakuwa hivyo?
I do not know, but one thing I get a lot is I'm told that I look older than my age, which is normal. I mean, it's fine. It's fine to look older than your age, but if I tell you I am 10 or I am 16 and you feel like it's not true, as in, why would you dispute someone else's age? Alafu unajua kuna ile tu kusema ai aki ni uongo, na kuna hiyo kusema huyo ni uongo, nilisoma na yeye, nilisoma na yeye, nimemaliza high school 2011, alikuwa the classmate wangu.
Hey!
Uko like yako ni nini? So I think I've come to understand that people have something called limited thinking.
Okay.
Limited thinking is where you feel like I am 20 years old, so everyone who's 20 years old is not supposed to have achieved certain thing. It's only people who are like above a certain age.
Ah.
And even people who are older, juu utapata watu wengi sana wenye wako na shida are people who are older than me. Wako like, hiki kitoto kwani kimeachieve aje hizo vitu zenye, I think it comes from a sense of bitterness, if you ask me.
Unafikiri wana wivu na wewe?
Sifikiri ni hivyo.
Ah.
Sifikiri, it's like that.
Ah,
Because how do, no, tell me, how do you explain it?
I do not know. Because wanasema uko 28. I'm like, surely. Okay, personally mimi nikikuangalia, unakaa mtoto.
Yeah. Yeah.
Unakaa hiyo age. And then you came into the limelight, ukasema uko 19. It was in 2020.
Yeah.
Na kwa 20 hiyo hiyo mwaka.
Yeah. You're 2020, exactly.
Yes.
Yeah.
Kwa hivyo unasema ni Kewaru.
Ni wivu.
Fanya hivi.
Unasoma comments za watu kwenye mtandao wako?
When it's necessary, when the days that I feel like engaging with my audience online, I definitely do. And I respond to the ones that I can.
Upatana na zile ambazo ziko negative, waga unafanya
Tumezoea, it's been a while. There will definitely be people who won't like you. Ni life.
Ni life.
Yesu hakupendwa na kila mtu. Mi ni nani? Whomst am I?
Whomst are you? Watu wanakuitaga queen of TikTok.
Yeah.
Unaamini kwa wewe ndio queen of TikTok?
Naitwa hivyo, siwezi kataa. Yeah, and I introduced actually a lot of people to the platform in 2020 because that is when the numbers skyrocketed. So yeah.
Because actually nilikuwa Clemo nimemwambia, mimi nilikuwa naisikia ila ulivyo dance ile ngoma ya kina Meja, then I grow interest now, nikaanza
Yeah. Yeah. Yes. You got interested in the platform. Yeah.
Ndo kaingia kwenye TikTok sasa.
Yeah.
So maisha yaitwaje? Maisha yamekuwa kwenye limelight.
Yeah.
Libadilishaje maisha yako?
Like I said, me, I think I'm doing what I always wanted to do ever since I was a kid. It's just that kitu yenye naweza sema imebadilisha kwa maisha yangu ni siwezi enda tu kwa kibanda kukula, just sometimes nataka kukula kwa kibanda. As in I do, I still do, I find my ways. But you get me, you can't just walk and stroll and just walk anywhere. So I'd say mi hiyo tu ndo kitu yenye imebadilika. Your privacy is sort of like robbed from you.
Kwa kibanda
Tukiachana kwenda kwa kibanda, vitu gani vingine pia ambavyo imebidi umeacha kuvifanya kwa sababu ya
Mimi? Hakuna. Just that.
Hiyo kibanda ulikuwa unapenda kuchakula nini huko?
No, when I say kibanda, I don't necessarily mean just kibanda peke yake. I mean kibanda, kutembea nje, unanielewa?
Ah, kibanda lakini na chakula poa.
Just walking anywhere, anyhow, yes.
Hiyo freedom ya
Surwa.
Yeah.
Unajua kitu inaitwa surwa?
Sura nini?
Mandazi surwa.
Surwa. Mandazi surwa. Kama mimi kuna karanga.
Yeah.
Kuna karanga ingine na misigi ya kibanda. Hiyo karanga tu inakuwa tu kwa kibanda.
Ya kibanda.
Kuna chapati chafua.
Chapati.
Mi funny thing ni chapati tu na dondo, just that. Alafu hiyo vibe tu ya kukaa kwa kibanda and just, you get.
Ah.
Yeah.
Kabla uje kwenda viral kwenye TikTok kumekaa for how long?
A year?
Not even a year, no. I had joined TikTok in 2019, August, September. Wait, wait, wait. Yes, August, September. Wait, is it 2018 or 2019? I can't remember, but between the two. I think 2019. Yes. Yes. Hata venye nilijoin TikTok, I was the fastest growth in East Africa. I got that prize sometime in 2019.
Nini ilikuwa inafanya hiyo growth? Vile ulikuwa unajua kudansa ama what?
Just my content. My content was going viral, but not necessarily in the country. It went viral in Mexico, in Canada, in different, different places. And also my numbers are skyrocketing. I was actually to be verified on the first month that I was on TikTok. Juu namba zangu zilipanda haraka, but I didn't because one of the qualifications was you're supposed to be on the platform for 5 months. So ikabidi nikangoja by the first month nilikuwa nishapitisha zote.
Ah, na wewe Eish.
So yeah, nikangoja mpaka after the 5 months.
All right.
Na content hiyo time ilikuwa ni kudansa, ilikuwa kuna oh, yote ilikuwa iko.
Everything. I do content around everything. If you've watched my page since I started, I act, I dance, I lip sync.
Aha.
I do a little bit of dressing up and whatever. So it's all round everything.
Kuna wale wanasema huyu msichana amekuwa too famous kwa sababu nini, dancer, the TikTok dancer. They have reduced you to a TikTok dance and they say that with a lot of conviction.
Yes. Yes.
Watu kama wale huwa unawachukuliaje?
Ukipunguza wivu, Mungu atakubariki. Yaani ilibarikiwa na hiyo video moja ya kudance. Jamani, dance pia. Unajua makasiriko ndogo ndogo ya kufungia baraka sababu gani? Usifure juu ya baraka ya mwenzako.
Lakini Azziad pia unapenda kupasha, unapenda kuchamba. I see you there on TikTok.
No, tell me. Tell me the lie. No, tell me because why are you mad? No, why is the reason?
Were you always like this, or this particular comments, hizi reactions za watu zimekufanya pia ukakuwa namna hii?
Yeah. For if you met someone who's known me from way back, there's nothing that has changed about me ever since.
Okay.
Me, if you wrong me, I'll tell you. If we're good, we're good. I just have a strong personality, and you can't just, there are things you'll get away with, of course. But when I can make, yeah.
Ulikuwa Dubai the other day.
Yes. Yes.
Now you went viral in this country. Hatukuwa tunapumua.
Mi niko kwingine huku jamani, ampumui hata
I know. Mi nakuona unaning'inia. Watu huku Kenya huko ulikuwa
wamefura.
Msikia na hiyo aitwa nani, meneja yake anasema kulikuwa na DMs zaidi ya 50,000.
Yes.
Lakini hiyo ni ile mara ya kwanza.
Yeah, that was the first time.
The first
Oh.
Yeah.
time. Hii ya juzi.
Yeah.
Tell me what you're doing because I know what you were doing.
Yes, you knew.
Tell me. Yes.
I was there with Dubai Tourism. We were working on a project that will be released very soon. So just hang in there. Yeah.
Okay, mimi unajua nilivyoona, kama nilikuwa nakueleza, si ni wewe nilikuwa nakwambia.
Yeah.
Yeah.
Nikakwambia niliona hata Bahati ameenda na mke wake wa
Ah, kweli ah.
Yes.
Nigeria, nimeona wengi wakienda.
Yeah, a lot of Nigerians have done that.
Why do you think unafanyaga Wakenya wana hey, amepelekwa hey.
I think we go back to limited thinking. Unajua mi hata nimeshindwa na excuses, but this is my point, is people have really waited for me to fall a lot of times. So the fact that I constantly keep on progressing, it makes people mad, because you remember after the viral video, alikuwa like, "Nieka tu kadance kamoja, ataisha tu, ataisha tu." But who's good? You know, it's different when you're prepared and you have a huge amazing team behind you and you pray a lot, because utashinda ukifight na mimi social media, mi na fight kwa magoti yangu.
Oh yeah.
We are fighting different battles.
And you told me you pray a lot.
I pray a lot. We're fighting different battles. So there is no way we will be, yeah.
Sawa, ndio huyo Azziad basi. Tumetembelewa na mrembo maridadi.
Mtangazaji.
Mtangazaji, ni mwigiza filamu, ni TikToker mwenyewe pale, anaitwa Queen of TikTok, Azziad
Aha.
Yeah.
Nasenya. Mambo vipi?
Poa poa.
Ehe.
Yes.
Do you see yourself ukitangaza kipindi cha Kiswahili?
Mimi. I mean, I think naweza jaribu.
You can.
Naweza jaribu.
Actually, Kiswahili chako nimekusikia kiko.
Hivi niko hapa na Mwende Macharia, tuko Radio Maisha na yo, naweza.
Yes, way. Kwenye kuigiza, the film that niliona, kuna zingine ambazo umeshafanyia kazi?
Yeah. Yes. Yeah, they're in progress.
They're in progress.
Yes.
Hata
Oh, kwa hivyo ni kitu ambacho pia utakuwa unakifanya ama ilikuwa tu ni ile unajaribu moja?
I've always acted. I'm an actor.
Oh.
actually
Oh.
Yeah.
nimekumbuka si lile baada ya kwamba sasa umeingia kwa that one,
Yeah, I've done Selena for almost a year.
Oh.
I've been on theater.
eh.
I've done other films. So, yeah.
Okay, kufanya vitu vyote hivi, acting, content creation, upande wa redio, kipi unakipenda zaidi?
Unajua ni kama kusema ulizaa first born, uko na second born, uko third born, uchague favorite. I love all of them because I'm able to balance. That's why musema sidhani Mungu anaweza kupata kitu yenye huwezi balance. So I can balance all of them. It gets tricky, I mean, a little bit, but I have an amazing team that just helps me balance them. So aki siwezi chagua.
Huwezi chagua.
Siwezi chagua.
Lakini watu wanakuchagua. Clemo, kama umenotice kwenye mitandao, hatumalizigi miezi 3 kabla watu hawajajitokeza. Oh, I have a crush on Azziad. Kwa kulikuwa sijui na msanii ama alikuwa ni nani? Kulikuwa na mtu fulani, walikuwa ni wasanii actually kama kikundi sijui.
Yeah.
Like hiyo attention nyingi ya kutoka kwa boy child, huwa unaihandle vipi?
Yeah. Yeah.
And because they look like they Twitter naionaga like daily, hata mwanzo nafikiri I think there are those who date you but you don't know them.
Oh yeah.
On Twitter, plenty.
Guy, niko kwa relationship sijui.
Kabisa.
Guy, sina cha kusema.
Hiyo tension yote.
Inalawika. Inakubalika. Yeah.
Is this the reason you don't introduce us to your boyfriend? Kwamba waendelee tu kunipenda.
No. There's a line I've drawn between my personal life and my life online. I show you what you want to see. That's why I don't show my parents. I don't show my siblings. I don't, because it's none of anyone's business. They did not choose the limelight. I chose it. So acha mimi nipambane nayo.
Okay. Upambane na hali.
Yeah.
Speaking of kupambana,
Yeah.
kama kuna personality naye amekikula moto.
Uh-huh. Eh.
Madam umekula. Hai, unakulanga moto ya Wakenya.
Yeah.
Kitu gani ushapata nacho kwenye mtandao kikakukasirisha sana?
Mm. Mimi nilikasirishwa sana 2020. If there was a year I was mad and sad and bitter, I almost fell into depression, was definitely 2020. Because I was just a teenager trying to do my thing. Me, I just love what I'm doing. I've been doing it for a while. People love what I'm doing. And then all of a sudden I dance and you're mad because I danced and smiled. As in, sikuelewa that people can, I never knew that people can be so ruthless. I never knew that people can hate you for no reason. I never knew mtu mwenye humjui, hakujui, anaweza kufuria, na I never knew people could come up with lies. So if there was a year that I was confused, it was crazy, my mental state was crazy, was 2020.
Okay.
But after I saw all sorts of things, that people wanted me to die, that people who wanted me to fall, that people who didn't want me to succeed, everything. As in, I always say this, every insult, unaona matusi yoyote unaweza fikiria. Every, nataka tu you guys take a second. Hizo matusi zote nilizipata. So that's why I always say, Miss Aizy, you can't tell me something new.
Wow.
Bring something new. As in, what is new? Nimeitwa all sorts of names. So if there was a year that I felt bad and saw all sorts of things, was 2020. After that, tumezoea saizi, see, in life we're moving.
Nini ilikupa, the power, the strength ya kwamba, you know what?
Yes.
Tutapambana.
Tutapambana. I almost gave up.
Okay.
And I'm not so sure if you watched the interview with Peter Kawa and Phil. He said the story there. So the first thing was I saw that people around me actually thought it was a good thing. And they were there ready to help me, my management, my family. And I was like, okay, so it's a good thing. And after that, I was just like, I was praying to God because it was crazy. The first few months I had a media tour, I was going to almost all the radio stations. And unaenda uko on air, you have to be strong. And then you go back home, you cry because you're like, asa huyu nimemfanyia nini? Mi nilidance tu, nimekukosea wapi? Una get? So I prayed a lot. I prayed a lot and I told God, if this is happening for a reason, let it be for a very good reason.
Okay. Okay.
And just strengthen me and yeah, keep me going.
All right.
Wakati unapitia hii bullying kwenye mtandao, family members, wazazi wanasemaje hii time, wanakuambiaje?
My mom was so mad. My dad was so mad. You imagine it's your kid. She's just a teenager and she's going through this simply because she danced. You as a parent, how would you feel? That's why I always say, before you take your phone to bully somebody or to write that unnecessary comment, because at the end of the day, we are human beings. Na mwende kuna mtu hupendi, kuna mtu mwenye pia hupendi, as in you don't like them simply because of one reason or another, but do you have to tell them how you don't like them? It's human nature not to like people, and I cannot like you and not like your content, but it's not a must for me to come and comment there. So musema, put yourself in these shoes. If it was your sister, if it is your cousin or brother or daughter who's going through this, then how would you have felt? And I believe karma comes back around.
Okay.
Huwezi fanya mtoto wenyewe akalia na utake Mungu abariki maisha yako at the end of the day.
Na baraka zikakuja.
Na baraka zikakuja.